Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, tunawashukuru ATE kwa imani kubwa mlionayo na serikali yetu kwa kuendelea kutoa ushirikiano na kushiriki kama wadau wakubwa katika masuala mbalimbali yanayohusu ajira na kazi kwa niaba ya waajiri nchini. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kuonesha kwa vitendo nia yake ya kushirikisha sekta binafsi katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Lakini pia niwapongeze ATE kwa kufanikiwa kuandaa kwa mara ya 4 mfululizo mkutano huu mkuu wa mwaka wa uongozi kwa wanawake ambao unaenda sambamba kabisa na juhudi za nchi yetu katika kuhakikisha idadi ya wanawake katika nafasi za juu za uongozi inaongezeka. Rai yangu kwenu ni kuhakikisha idadi ya wanawake inaongezeka pia kwenye bodi za wakurugenzi za makampuni mbalimbali nchini. Ndugu mwenyekiti wa ATE, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Makamu wa Rais anapenda pia kuwapongeza ATE kwa ushirikiano wao na chuo cha ESAMI kuhitimisha mafunzo ya awamu ya 7 ya mwanamke kiongozi na kuwapongeza washiriki wote na makampuni yaliyowaamini na kuwadhamini katika mafunzo hayo. Jambo hili linatia moyo sana na inaonesha nia thabiti za taasisi binafsi zinavyojali kuwaongezea ujuzi katika uongozi wanawake katika taasisi zao. Pia anawapongeza ATE na ESAMI kwa ushirikiano wao na kuendelea kutoa mafunzo haya kwa ufanisi toka yalipozinduliwa mwaka 2016 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii imempa Mheshimiwa Makamu wa Rais faraja na imani kubwa juu ya nia thabiti ya ATE katika kushirikiana na serikali kuhakikisha tunafikia usawa wa kijinsia katika nafasi za juu za uongozi wa makampuni na bodi za wakurugenzi za makampuni mbalimbali. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais anapenda kuishukuru serikali ya Norway na shirika la kazi la Norway NHO kwa kuleta Tanzania programu ya mwanamke kiongozi kupitia Chama cha Waajiri Tanzania. Hii inaonyesha imani ya serikali ya Norway kwa Tanzania. Na Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana na tunaomba salamu zetu za dhati zifikie serikali ya Norway. Ndugu mwenyekiti wa ATE, mabibi na mabwana, niseme wazi kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais amependezwa na mada kuu ya mkutano huu inayohusu usimamizi wa mabadiliko ya tabia nchi, usawa kwa maendeleo ya sasa na baadaye. Suala la mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto ya kimataifa na Mheshimiwa Makamu wa Rais amefurahi kuona ATE imeuleta mjadala huu leo, kwani ni changamoto yetu sote na kama taifa tunapaswa kujadili kwa kina ili kuona ni jinsi gani serikali itashirikiana na sekta binafsi katika kupunguza na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Maboresho ya kisera katika masuala ya mazingira. Mwenyekiti wa ATE, mabibi na mabwana, kama taifa, ajenda ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ni ajenda iliyopewa kipaumbele hasa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa nchi yetu haibaki nyuma katika kushiriki kwenye juhudi mbalimbali za kikanda na za kimataifa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mnamo mwezi Novemba mwaka jana 2021, Mheshimiwa Rais alihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, yani COP26, ambapo alishiriki mijadala mbalimbali ya namna ya kukabiliana na janga hili, ambapo alipata nafasi ya kuhutubia mkutano ule na kueleza jinsi gani kama nchi tumeathirika na mabadiliko haya, kama vile kuendelea kupotea kwa barafu juu ya mlima Kilimanjaro, kuongezeka kwa joto, maziwa kusogea na mito kukauka. Aidha, Mheshimiwa Rais alitoa rai kwa mataifa yaliyoendelea kushiriki kikamilifu kiuchumi katika kukabiliana na janga hili kwa kutimiza ahadi za kifedha walizoziweka.
Huu ni mwezi wa wanawake, na leo tumeweza kabisa kuitendea haki ajenda yetu, na pia Tunawashukuru awamu Current 7 kwa kuweza kufanya vizuri na kufikia hatua hii. Hongereni sana. Naungana na mkurugenzi mkuu na afisa mtendaji mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Ackson. Nakupa pole sana kwa safari, umechukua fursa kuja kutuona. Mwisho kabisa, tunapenda ATE kukupongeza kwa kuwa spika, kwa kuchaguliwa. Tuna furaha kubwa sana, specifically current zote tulivyokuona tulifurahi. Na ni kweli nilikuwa na mashaka, na mimi nilikuwa naangalia TV nasema hii kesho itawezekana kweli? Lakini umeweza, tunashukuru. Karibu sana. Pia napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini kwa uongozi wake na kuendelea kushirikiana na waajiri kama sehemu ya utatu. Kuhusu mkutano huu wa mwaka wa uongozi pamoja na programu ya wanawake kiongozi na mafanikio yake, mkurugenzi mtendaji Bi Susan ameeleza kwa kirefu zaidi. Na hata tulivyoombwa, na mnukuu rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi alisema ombi la mkubwa ni takwa. Na hivyo ATE tukajichanganya, tukajua hili lilikuwa si ombi, hili lilikuwa ni takwa, kwa hiyo inabidi tulitekeleze. Napenda kuambia tumelitekeleza kama alivyosema mkurugenzi wangu, na kwa kukuelewesha tu, ATE mkurugenzi wetu Susan alikuwa current ya kwanza akiwa mfanyakazi wa kawaida ATE. Ningependa organizations zingine zichukue mfano wa ATE, kuwepo na succession plan. Tuliweka succession plan yetu tukampeleka current 1, na sasa ndio mkurugenzi wetu na anaiendesha hii organization kwa umahiri wa hali ya juu. Ni mshukuru sana balozi wetu kwa kupitia NHO kwa kuweza kusaidia wasichana wetu. Mimi labda niombe kwenu viongozi wa serikali, ATE tumetengeneza lijikapu na wengine wako hapa mbele yako, wasichana wangu warembo, ni mahiri, umewaona. Mje tuna data, mnaita nini? Database. Tuna database kubwa ya watu 201 ambao watafanya kazi nzuri sana serikalini.
Programu ya Mwanamke Kiongozi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambapo lengo lake kuu ni kukutanisha viongozi na wadau mbalimbali kujadili juu ya ushiriki wa wanawake katika uongozi katika nafasi na nyanja katika tukio hili la siku ya leo na siku ya mwanamke duniani ili kushabiana na mada iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii wahitimu wanawake 41, jamani pungeni basi mikono muonekane. 41 wakiwa ni awamu ya 7 toka mafunzo haya kuanza kwa programu ya Mwanamke Kiongozi. Washiriki hawa wanatoka katika makampuni 23. Kati ya hao wahitimu 7 walichukua nafasi ya kujifadhili wenyewe kwa kuwa walitambua umuhimu wa mafunzo haya. Lakini pia tulishukuru makampuni ambayo yameona yawekeze na yameona umuhimu wa kuweza kuwafadhili wanawake ili kuweza kuingia katika mafunzo ya Mwanamke Kiongozi.
Kwa hali ilivyo sasa, sisi kama viongozi hatuwezi kufumbia macho. Tunao wajibu mkubwa wa kutunza mazingira yetu, na kwa kufuatia mafunzo ambayo tulipata, tunapaswa kuandika ukurasa mpya ili kukabiliana na changamoto na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunatambua juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuridhia na kutekeleza makubaliano ya kimataifa yenye miongozo ya kukabiliana na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Tunatambua na kupongeza juhudi za serikali za awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tumeona jitihada zake Na hatua ambazo amekuwa anachukua na kuipa swala hili kipaumbele. Kwa kuiga mfano huu bora ambao Mheshimiwa Rais ameuonyesha, sisi wahitimu wa programu ya Mwanamke Kiongozi awamu ya 7 hivi karibuni tulishiriki kikamilifu katika kampeni ya kusafisha na kupendezesha mji. Tulichanga fedha zetu wenyewe, tukanunua vifaa vya usafi na kushiriki katika kutokomeza dampo kubwa katika kata ya Kiburugwa wilayani Temeke. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kuwa na kauli mbiu hii ya usimamizi wa mabadiliko ya tabia nchi, usawa kwa maendeleo ya sasa na baadaye, ni kuongeza uelewa kwa wananchi wote na kuhamasisha jamii kuchukua hatua stahiki. Aidha, sisi kama wahitimu tunaiomba serikali iendelee kulipa kipaumbele swala la utunzaji mazingira kwa kuongeza ushirikiano na sekta binafsi katika kutoa elimu ya utunzaji mazingira kwa wananchi wote kupitia viongozi wa ngazi zote za jamii. Tunaiomba serikali pia iweze kuongeza nguvu kudhibiti shughuli zote za jamii ambazo zinachangia kuharibu mazingira na kuhatarisha ustawi wake. Tunaomba serikali iwekeze kwenye kubuni rasilimali mbadala za uzalishaji nishati na kupunguza uzalishaji wa hewa chafu. Aidha, serikali ifanye tafiti mbalimbali zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi na matokeo ya tafiti hizo zisambazwe kwa jamii nzima ili iweze kuongeza kuboresha njia za utatuzi na kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaomba sekta binafsi ishirikiane na serikali kushawishi taasisi za fedha kutenga fedha za mitaji kusaidia na kuwezesha mipango na biashara zinazojali mazingira. Rai yetu kwa viongozi wa taasisi na makampuni yaliyoko mbele yako siku ya leo ni wajitoe zaidi katika kulipa swala la utunzaji mazingira kipaumbele. Wito wetu kwa viongozi wote ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 6 katika harakati za upandaji miti. Tunatambua sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 iliyozinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango imelenga kupanda miti milioni 14.5 nchi nzima. Sisi wahitimu wa program ya Mwanamke Kiongozi tunaunga mkono juhudi hizi na tutatoa mchango wetu kwa kushirikiana na chama cha waajiri kupanda miti 500,000.